Na shughuli mbalimbali zilipangwa zikiratibiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya, ambapo wananchi tumeshirikishwa, ikiwa ni pamoja na hili la hapa la kufanya usafi eneo la kituo cha afya Kiganamo. Kundi moja liko hapa kituo cha afya Kiganamo, kundi jingine limeenda hospitali ya mji ina maarufu kwa jina la Mlimani, na baada ya hapo, kwa ratiba iliyotoa mkuu wa wilaya, tutaelekea uwanja wa Umoja kwa ajili ya shughuli ya kuchangia damu na kupata chanjo ya Uviko 19 kwa hiari.
Basi wanapewa zawadi hapo. Isaac Mwakisu, mkuu wa wilaya Kasulu, anashiriki pamoja na hiki kikundi cha ngoma. Makofi kwao jamani, makofi kwa mkuu wetu wa wilaya. Makofi tafadhali, tumshangilie mkuu wetu wa wilaya. Anaonyesha ushiriki wa hali ya juu kabisa na kikundi chetu cha ngoma. Mwaka 1964 ndipo ambapo mchanga wa kule Micheweni Zanzibar na Mabwepande Tanzania.
Muungano huu uliasisiwa na waasisi wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume, kwa maana rais wa Zanzibar kwa kipindi hicho. Muungano umetuletea faida nyingi sana. Kwa kupitia muungano, sisi wa Tanzania tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja bila kubaguana. Ukienda leo sehemu yoyote ya Tanzania utamkuta Mzanzibari yuko, kwa mfano yuko bara. Watanzania kutoka Tanzania bara wako Zanzibar, wanafanya shughuli zao bila kigugumizi na bila kuingiliwa na mtu yoyote, ili mradi tu wanafuata taratibu na sheria ambazo zipo kwa mujibu wa kazi ambazo wanazozifanya. Na hayo yote ndiyo matunda ya muungano. Amani hii mnayoiona hii hapa sasa hivi, ambayo una uwezo akaenda sehemu yoyote, ni miongoni mwa matunda ambayo tunapata kutoka kwenye muungano wetu. Wananchi wa wilaya ya Kasulu tukaona kwamba pamoja na kwamba sherehe hizi kitaifa zinafanyika Dodoma, lakini na sisi tukaona tutengeneze shughuli ambayo itaashiria maadhimisho ya muungano. Sasa shughuli tuliyoifanya leo ilikuwa ni kufanya usafi katika hospitali ya wilaya ya Kasulu, lakini pia na kituo cha afya cha Kiganamo ambacho kiko karibu. Hiyo kazi tumeifanya vizuri, na washukuru sana kwa ushiriki wenu na kuonyesha hiyo hari ili kuweza kutimiza haya maadhimisho. Lakini pia shughuli inayofuata baada ya hapa ni uchangiaji wa damu. Tulikubaliana kwamba tutachangia damu kwa wale ambao watakuwa wako tayari. Muungano safi! Muungano safi!
Umeona ukoje sasa wa wananchi?
Mwitikio wa wananchi katika kusherekea hii wameitikia vizuri sana. Mwitikio ulikuwa mkubwa na wananchi wanaendelea kuitikia kuingia, hasa kwa kuchangia damu wanachangia, na hasa hata wakati wa usafi watu wameitikia, walikuwa wengi sana, mpaka tukaona kwamba hata maeneo tulikuwa tunafanya usafi pengine yalikuwa ni madogo, kwa sababu mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Nawashukuru sana wakurugenzi wote wa halmashauri hizi mbili katika wilaya ya Kasulu ambao wamefanya kazi kubwa sana ya kuorganize haya mambo na kuwafanya hapa ambapo walipofikia. Lakini pia nawashukuru sana nyinyi waandishi wa habari ambao mmekuja na kutuhamasisha, na tutaamini kabisa hivi tulivyokuwa tunavifanya leo zitafikia wananchi na watajua nini kilichofanyika Kasulu kwa leo.
Unatoa wito gani kwa wananchi kwenye swala zima la kuchangia damu, kwa sababu wengine wamekuwa wakisuasua kwenye hilo swala?
Uchangiaji wa damu, bahati mbaya sana uchangiaji wa damu ni hali ya mtu, lakini na wasii wananchi wangu, yule ambaye yuko tayari kwa kuchangia damu achangie damu, kwa sababu uchangiaji wa damu inaenda kumsaidia mtu mwingine ambaye ana uhitaji mahali ambapo hana uwezo wa kupata hiyo damu. Ikiwepo kwenye benki ya damu itakuwa ni rahisi sana kuwasaidia. Kuna kina mama huku wanataka kujifungua wanahitaji damu, kuna watu wanaumia wanahitaji damu, lakini mtu pia akaugua tu akahitaji damu mahali ambapo ataweza kahitaji kwa maana ya kula hawezi kula ili apate damu nyingine, lakini tunaweza tukamwongeza kwa kutumia hii.
Damu ni sadaka kwa mtu ambaye yuko tayari atoe damu ili asaidie watu wengine.
Changamoto iliyopo katika halmashauri yetu ni uelewa mdogo wa watu juu ya huduma za damu salama. Inavyoonekana watu wengi wana uelewa mdogo kwa sababu kwamba damu ni muhimu sana katika halmashauri yetu, na hususan wahanga wakubwa ni akina mama wajawazito ambao huo ndio wanapoteza damu nyingi wakati wa kujifungua. Kwa hiyo kwa wastani, kwa mfano nikichukulia kituo cha afya Kiganamo, kwa wastani huo kuna operesheni za kina mama watatu mpaka watano kwa siku moja, na tukiongezea hospitali yetu ya wilaya pia na yenyewe ni hivyo hivyo, inaenda sambamba na pamoja na hospitali ya rufaa ya Kabanga. Kwa hiyo kwa wastani kwa siku tunahitaji chupa zipatazo 15 kwa siku moja. Kwa hiyo tukipiga mahesabu kwa mwezi mzima ndio tunapata wastani wa chupa 200. Lakini kiwango cha watu kuchangia damu ni kidogo sana, hasa watu kujitoa kutoka nyumbani kwamba ninakwenda moja kwa moja labda katika hospitali ya wilaya Kasulu niende kwa ajili ya kujitolea damu, mwitikio bado ni mdogo sana, na nafikiri labda ni kwa sababu ya elimu au pengine na mazingira, sina uhakika kama yanaweza akachangia, lakini elimu inatakiwa itolewe sana kwa wananchi wa halmashauri yetu kwenda kujitoa kwa hiari. Na mara nyingi sisi wanaotusaidia huo ni taasisi mbalimbali kama shule za sekondari pamoja na vyuo, ndio wanatusaidia mara nyingi. Tunapokuwa na upungufu tunawazungukia, tunaenda kule tunawaomba damu na wanajitolea, na tunashukuru kwa kweli wao wanajitolea kwamba kufanya zoezi hili katika hizi sherehe za Muungano watu waweze kuchangia damu, kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Mheshimiwa ameona mbali mno, kwa kweli ni kitu cha muhimu sana, na ninaamini tukipata hizo uniti kuanzia 50 na kuendelea, kwa kweli tunaweza tukasogeza siku walau mpaka kufikia mwisho wa mwezi, mambo yanaweza yakaenda vizuri.
Siku ya leo ni siku ambayo nimeifurahia sana. Hii siku ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar ni siku ambayo imekuwa ni nzuri sana sisi kwetu, na tunazidi kuwapongeza viongozi kwa juhudi ambazo wanazifanya hapa wilayani Kasulu. Kwa kweli wanaonesha mshikamano wa hali ya juu sana, kwanza kutuhimiza katika usafi, na wananchi kweli wanajituma kwenye kufanya usafi. Ni jambo ambalo tunalishukuru sana kwa kweli, tukianzia kwa mkurugenzi mpaka kwa mkuu wa wilaya mpaka kwa watu wa afya, kwa kweli ni jambo ambalo sisi tumelipenda sana, na ndio maana katika kusherekea hivi tumekuja kwa furaha zote na zote na zote na zote na zote ya hivyo.
Na pia kuna faida nyingi sana za kuungana kwa hizi nchi mbili, ambapo faida mojawapo ni kuwepo kwa amani na upendo katika nchi hizi zote, na pia ni kuwepo katika ushirikiano kiuchumi, kisiasa na kijamii.